Hujambo na karibu katika makala ya Soma Nami,
Makala yenye lengo la kuhamasisha wazazi, walezi, jamii na viongozi wa serikali kuwasaidia watoto kujifunza katika mazingira ya nyumbani. Mimi ni Gerard Malekela na mwenzangu
na mimi ni Nitret Kahise. Karibu.
Mwanahabari wetu Stanley Luginile ametembelea shule ya msingi Ulonge na kufanya mjadala na wananchi kufahamu, je, jamii kwa kiasi gani inashiriki kumsaidia mtoto kujifunza?
Nipo na wananchi katika kijiji cha Ulonge na hapa nimefika hapa, lengo la kufika hapa ni kutaka kufahamu ni kwa namna gani wanashiriki katika kumsaidia mtoto kujifunza.
Asante sana, asante sana. Karibu MC.
Na mimi ni mwanakijiji wa Ulonge na ninafikiri asante sana, naomba msafara uendelee tafadhali. Twende, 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 twende. Twende, twende, vikundi ambavyo havijaenda. Twende, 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 twende. Twende tafadhali. Mmoja ambaye ana kitu mkononi, haukuwa kwenye kikundi lakini umekuja unacho kitu mkononi. Ni fursa yako sasa kwa ajili ya kuleta chochote kabla sijakwenda kuialika kamati ya maandalizi iweze kuja kutoa zawadi.
Wabwela satana.
Sana studio. Karibu mama. Karibu mama, mama mkubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitaongea kwa niaba. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wadogo zake tutamuongezea siku 2 honeymoon.
Oh, kozi linakuwa tatu eh. Sana, asanteni sana. Na kwa ruksa hii nawapa mwenye wazazi mwarudishe kuketi tafadhali. Wapeni lifti. Studio wapeleke.
Mwaga jasho miguu iwake moto. Timua vumbi, timua kisigino kibebwe na ugoko. Timua vumbi, timua ruka ruka.
Vigelegele kwao. Basi naomba wale watendakazi mliosema mnakuja kutoa zawadi, mtakuja kutoa zawadi mnapokuja kuuza kazi zenu pia. Kwa wakati huu nikaribishe kamati ya maandalizi kwa ajili ya kuja kutoa zawadi. Kamati imefanya kazi kubwa mno. Ukiona kamati iko na Nikas Kaemela. Oh, imechanganya madesa. Hatari. Lakini ukiona ipo na Leila Kazimoto, ujue mambo hayaharibiki. Naomba tuongeze vigelegele kwao tafadhali. Nisiwe msemaji sana kwa kamati hii, yupo mwenyekiti wa kamati Mr. Magava. Vigelegele anapokuja kuchukua microphone hii kwa ajili ya kusema zawadi walioiandalia familia hii mpya. Vigelegele na makofi tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawashukuruni sana nyinyi nyote kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kamati hii ndio imetuwezesha sisi kufika hapa tulipofika, na baada ya kufanya hivyo na baada ya maandalizi makubwa, basi imeona kwamba kuna kitu kidogo ambacho ndugu yetu aamke nacho kesho asubuhi. Kwa hiyo nimuombe mtunza hazina amkabidhi shilingi 500,000 kwa ajili ya kuamka nazo asubuhi. Asanteni sana.
Ehe. 500,000 inavyotoka mziki umezimwa. Ehe, twende.
Mopao DJ Quadra.
4, 5. Makofi na vigelegele. Asante studio. Asante studio. Kamati mmetisha sana. Hebu jipigieni makofi wenyewe mengi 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 mengi. Alafu studio wape hiyo zawadi wanapotoka kurudi tafadhali. Wape hiyo zawadi. Wape hiyo zawadi. Wape hiyo zawadi. Wape hiyo zawadi.
Moto. Aigle Suprême, Michel Madieba. Doucement.
Sangulo ya 500,000 imetosha. Sio nzuri bwana. Sio bwana harusi anaondoka hana kitu chochote mkononi, maisha yanakuwa magumu. Namna hii inapendeza zaidi. Asanteni sana kwa kuwa na maono makubwa namna hiyo. Na kamati hii isingeweza kufanikiwa bila utendakazi mahiri wa watendakazi mbalimbali waliofanikisha shughuli hii. Tafadhali, ningependa wanapokuja wale wenye zawadi zao wataunganisha na zawadi. Naomba mpishi wetu wa siku ya leo, Mama Mkini, tafadhali popote alipo aweze kuja na zawadi yake tafadhali.
Nasema moto moto tunauwasha azidi, wanasema moto jamani, moto moto watoto wa Tandale, wa Kinondoni, wa Mbagala, sasa timua vumbi, Watimulie
Habari za jioni. Kwa niaba ya Mama Mkini, mbele yenu ni kampuni ya Twilumba Catering and Cleaning Company. Tunapatikana Ilala na kwa mawasiliano ni karibuni sana, mtaenjoy, mtashiba.
Leo kamenasa jambo, kapakia na mgando, kajegeje karambo, kana michezo
Asante sana, asante sana. Asante sana Mama Mkini. Lakini yupo ambaye anachukua matukio ndani, anahakikisha kila kumbukumbu inawekwa vizuri. Huyu si mwingine ni Jackson Photo and Video Production. Makofi na vigelegele tafadhali wanapokuja.
Katika familia ya Yese, angejua wewe, Daudi angeitwa kuwa mfalme. Daudi angeitwa kuwa mfalme. Ndugu zake walishangaa.
Safi kabisa. Asante studio.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kusema hapa mbele. Yote ni Mungu ndiye anasababisha tunasema hapa mbele. Pia napenda kuwashukuru familia pia na wanakamati kwa kuona kwamba nawafaa kufanya kazi hii. Hii sio kazi ndogo, kwa sababu waandishi wa habari wanafanya kazi kama mimi. Kwa hiyo ukiona kwamba wamekuamini kufanya kazi hiyo, manake kazi yako ni nzuri. Na mimi naomba Mungu anisaidie ili iwe nzuri kama wao jinsi walivyokusudia. Pia mimi napatikanika barabara ya magereza na ni polisi pale ndio napopatikanika ofisi yangu. Pia napatikana kanisa la PHM Mwembetogwa. Package zangu za kazi ni kama zilivyo, video za kawaida kama ninavyoonyesha picha na video kawaida. Pia projector natumia, wanaohitaji package ya projector, wanahitaji package ya screen inapatikanika, wanahitaji package ya kindege cha kurusha au drawing pia vinapatikanika, na imani pia kadi za michango za kila namna. Furaha Radio, Mungu abariki sana, pamoja na waliko wote nasema asante sana. Pia sitamsahau kijana wangu tunaye pale Samora, nampenda sana, naomba naye awanyoshee mkono kwa sababu ziko kazi mbili siwezi kufanya mwenyewe, lazima tujigawe. Samora, naomba unyoshe mkono walikwa wakuone ulipo. Basi asante sana MC, nashukuru sana, asante.
Asante sana Jackson, vigelegele na makofi bwana. Ng'ara na unapendeza sana, unaendana na wewe ulivyokuja. Naye si mwingine ni Mama Masawe. Vigelegele na makofi anapokuja.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa mbinguni awabariki. Naona leo ni nafasi ya kujiachia kwa tasnia ya habari, ndugu yangu Malechela pale na wengine. Mungu awabariki sana. Lakini nimeshatoa zawadi yangu, niliileta hapa nikiwa na vigelegele. Naomba nimwambie bibi harusi nimpe hii zawadi, alafu atamke ni shilingi ngapi.
Shilingi 1000.
Nimempa shilingi 1000. Sababu kubwa ya kumpa shilingi 1000, ipo siku huyu mshua anaweza asije hata na shilingi 5. Kwa hiyo asante kwa kuipokea. Kwa majina naitwa Baraka. Tafasiri ya neno ndoa, kirefu cha neno ndoa ni nyumbani daima omba amani. Ukiunganisha hayo maneno unapata ndoa. Chukua nyumbani daima omba amani. Kwa hiyo hakikisha bwana harusi unafanya hivyo. Acha niende kwenye pointi. Pointi kubwa ni kwamba ni mwakilishi wa mpambaji wa ukumbi wetu wa siku ya leo mahali hapa. Anaitwa Mama Masawe. Kwa hiyo kidogo alivyonitaja Mama Masawe, mama huyu anakuja mara ni mshua anatokeza. Amina. Mama Masawe ama kwa jina la kampuni kama jinsi ambavyo hii business card iliyoko hapo mezani kwako kwamba ni mwanamke mwema, ndiyo jina la kampuni. Lakini tunahusika na mambo yafuatayo: harusi, send off, kipaimara, kitchen party, afya na hata chumbani kwako unaweza nikapamba.
Wewe kwanza wewe ni mteja wangu. Shika kitu hichi na mkeo, shike pamoja. Shike na mkeo pamoja.
Lakini wewe ni mwanangu, mtoto wa dadangu binamu. Lakini wewe ulikuwa mshirika mwenzangu Ipalamwa. Lakini wewe ni rafiki yangu. Lakini mtangazaji wangu ulikuwa unanisimamia ninavyoongea ongea redioni. Asante sana. Kwa akili timamu bila shinikizo la mtu, nimeamua kukupatia zawadi hiyo ya peni. Peni haina ufutio ila ina sehemu ya kuandika vizuri. Lakini nimeona nikuongezee na zawadi nyingine ya kitabu. Naomba ukionyeshe mbele. Kimeandikwa Jitambue, mtazamo wako, hatima yako. Nilikiandika mwenyewe kwa mikono yangu kwa utulivu wa akili na utashi. Sababu ya kuambia kuhusu ufutio haupo kwenye peni, vinginevyo ningekuletea penseli, ni kwamba ufutio utaupata kwenye kitabu hicho. Kwa nini ufutio? Binadamu wakati fulani tunatenda makosa, hatuhitaji kujinyonga. Usijinyonge Stani, iweni akikubugudhi kidogo. Iweni Stani akikubuguzi kidogo, usijinyonge. Futa makosa, andika vizuri. Lakini hii pia iende sio kwa Stani, mpaka kwetu sote. Ukikosea kidogo, futa, andika tena, au sio? Lemwa kutumbika. Asante sana, naomba nikukabidhi zawadi hiyo. Nimesema ufutio utaupata humo, utaupata kwenye sura ya 3 ya kitabu hicho, Uoga Wako Pingu Yako, kule ndani kwenye paragrafu ya 3 bila shaka, peji ya 2 katika hiyo sura utapata ufutio wako. Asante sana, asante sana, asante sana kamati ya maandalizi. Mungu awabariki sana. Wa kwanza kuweza kumuita wakati huu niweze kumuita meneja wa vipindi wa Radio Furaha FM, Tukuswigo. Tafadhali vigelegele na makofi.
Kwa muda mchache tutakaribia chakula kwa sababu kikizidi kitakuwa ni cha kesho. Kwa hiyo tunaombeni uvumilivu, lakini nadhani maneno yangu nimesema umeyasikia Stanley. Tukutakie maisha mema, na wachungaji walisema pale kanisani, ukawe na upendo kwa mke wako, na bila shaka mke wako atakuwa na utii, lakini unachohitaji sio tu kusoma Biblia, unahitaji kuishi na mkeo kwa akili. Asante.
Asante sana, vigelegele na makofi. Leo ni mambo mazuri kweli kweli. Baada ya meneja vipindi studio, asante. Baada ya meneja vipindi, Stani alitamani sana asikie neno kutoka kwa katibu wa diocese. Namzungumzia Mr. Neyman Chavala. Jungu kuu alikosi ukoko. Vigelegele na makofi anapokuja tafadhali.
Kwa kweli sikupanga kuongea, kwa hiyo nimeshtushwa na Dr. Mdegela. Kama ataongea yeye basi atajumlisha na ya kwangu. Mimi sio fundi sana wa sherehe hizi, lakini nakupongeza sana Stan kwa hatua muhimu katika maisha, na ongeza umakini kazini, kwa sababu ukishaoa hakuna mtu tena wa kukusaidia majukumu, wewe ni mtu mzima sasa. Ongeza umakini, fanya kazi, muombe Mungu, utafanikiwa. Mimi nakuona ni mtu mwenye akili, najua utafanikiwa. Asante sana.
Asante sana, vigelegele na makofi vingi. Neyman Chavala, katibu wetu, ulivyoongea ukasema wewe sio fundi wa kuongea, ila baada ya kumaliza ndo nikagundua wewe ni fundi wa kuongea. Hongera sana. Lakini pia Stani, sio mimi, ni Stani alitamani kusikia neno kutoka kwa Askofu Maketa. Vigelegele na makofi kwake tafadhali. Ni Stani huyo, wala si mimi.
Asalimu jioni ya leo katika jina la Yesu. Kwa kweli mengi ya kusema yapo, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya shughuli hii ambayo imefanyika katika siku ya leo. Tunamtakia baraka za Mungu Stan pamoja na Iweni. Tunasema Mungu aibariki sana ndoa yenu. Tunaitakia baraka za Mungu ndoa yenu, ndoa yenu ikawe nusu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yenu ikawe ni nyumba ya sala ya kumtegemea Mungu. Mkimtegemea Mungu, Mungu ni kila kitu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili, wamtumainio Bwana Ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Yako mambo mengi yanaweza kuwatikisa na kuwayumbisha, lakini mkimtegemea Bwana na kumtumaini mtakuwa kama jabali lisilotikisika. Mtegemeeni Bwana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Lakini pia Stanley alitamani, lakini na huyo mtu pia akatamani naye kuongea na Stanley. Naye si mwingine bali ni askofu mstaafu Dr. Ollenberg Moses Mdegela, Baba D. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najiuliza huyu mtu mjanja mjanja nani? Kumbe ni haka kajamaa. Naomba nifanye sehemu tatu. Nilipokuwa nafundisha Bible School walisema kila wakati nitokea na mambo matatu. La kwanza, nataka ukumbi ufahamu kwamba mimi ni babu yake, sio wa kazini au wa kutafuta, wa damu, wa Stanley. Amina. Mama yake wa Stanley, mimi ni babake mdogo. Nyanya yake wa huyo mama huyo ni mama yangu mdogo, Semkemwa. Nafikiri ndiye alikuwa mdogo, sio kaka Gustav yuko wapi? Nafikiri ndiye alikuwa mama yake, mama yetu Afisise ndiye alikuwa mdogo, sio? Kwa hiyo sisi ndio mama yetu wa mwisho. Asante. Kwa hiyo mama yetu nakumbuka. Umemruka Lea bwana. Nanyi Wadira mfahamu. Wa kwanza mamake Esther, wa pili akina Kaiwanga, wa tatu Masanula, wa nne nyanyake huyu, wa tano mama yetu sisi, ndio mama zetu walivyokuwa. Kwa hiyo mimi ni babu damu damu. Sasa nilipokuwa askofu sikujitambulisha hivyo, msije mkafikiri ameajiri ndugu yake. Sasa leo hamniwezi ng'o.
Inguluvi, inguluvi, inguluvi Nyalusongo.
Haya, lingine ni kwamba Lutsabiko babu yake wa yule ndio mdhamini wangu wa ubatizo upande wa mwanaume tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1951 ndio aliyesimama akasema huyo nitamlea mpaka awe askofu. Babu yake huyo. Na of course babake ni kakaangu kwa namna hiyo. Ila sasa kule Ipalamwa haturuhusu mwanamke mweupe aolewe na mwingine. Kwa hiyo mamake yule na babake ni mtu na binamu yake. Mamake mtoto wa mjomba, babake mtoto wa mama mdogo. Shughuli inaendelea hapo. Ndio maana we mweupe mweupe kidogo, si umemwona Luki alivyo mweupe. Haya, sasa nitaka kusema usiweke sukari. Mimi huwa nakunywa thermos moja. Sisi wachungaji huwa hatuna ugomvi. Sasa ndugu yangu wamesema maneno, sasa niseme mawili yaliyobaki. La kwanza ameniachia katibu mkuu, nalo ni hili. Amesema uwe makini kwenye kazi. Kwa kawaida wewe ndio unayetakiwa ulete chakula. Mtu mmoja alikosea kwenye Biblia, akasubiri mke wake ampe chakula. Si unamfahamu? Eva. Kumbe akapewa tunda alilopewa na shetani. Wewe ukisubiri chakula aletewe mama, huwezi kujua kimetoka wapi. Akikuletea mama kinaweza kimetoka kwa shetani. Sasa itakuwa issue. Kwa hiyo wewe tafuta chakula bwana. Usiruhusu chakula kinachotoka kwa mama. Naweza kuwa kimetoka kwenye udanganyifu mwingi tu huko, cha nini hicho? Na akileta unauliza, hey, niambie kisije ikawa kimetoka kwenye shamba katikati ya shamba la apple, alafu tukawa tumekula chakula cha Eva, alafu tukalaaniwa bure hapo. Kwa hiyo uwe na maswali mengi. Hii ni salamu kutoka kwa katibu mkuu. Ndio maana nikwambia chapa kazi. Salamu yangu ya tatu.
Ndio maana hapa nina salamu kwa mjukuu. Unajua akienda kutoa hizo nywele hizo itabidi alipe kidogo. Wewe usitafute bahasha hiyo, kaeni kwanza. Wewe salamu zako ni kitabu hiki nyinyi mnaochukua. Primary purpose. Kwa nini umeoa? Hakizungumzii kuoa peke yake, kinazungumzia habari ya wewe kuwa Mkristo. Na katika ukurasa wa 106 kinazungumzia mambo ambayo unahitaji kuyajali: kusamehe, kutabasamu, kumbusu kabla hujaondoka. Siku nyingine nikamwambia baba mmoja, mtu ana watoto wanne, kaambia mbusu mke wako. Mama kamwahi akamuuma mdomo. Sasa hata mimi umenichekesha sana. Kwa hiyo ujiulize kila siku, kwa nini nimeoa? Na Biblia inasema umeoa ili msiachane. Kwa hiyo ukurasa wa 106, nafikiri na ukurasa wa ngapi ule, na sura ya 10. Sehemu nimefundisha tukiwa na wewe mwenyewe redioni iko. Kwa hiyo chukua kitabu, weka kwenye hii bahasha, kasome. Itakuwa ajabu sana kwamba muuza nyanya anakupa zawadi na mimi msomi nikupe zawadi ya nyanya. Mimi nakupa kitabu. Kwa hiyo kapige kitabu sawa sawa. Mama, kimombo unakijua? The water is fire. Asante. Asante.
Asante sana, vigelegele na makofi. Naomba dokta kabla hujaondoka. Asante sana. Asanteni maharusi. Naomba kama hujaondoka, kimsingi kwenye shughuli kama hizi huwa napenda kuweza kuwaomba wanaume ambao wanakuja katika shughuli waweze kumsaidia bwana harusi angalau anywe supu asubuhi. Na wanaume huwa wanakubali. Hata wanaume walioko hapa wako tayari. Wanaume tuko tayari kumnywesha supu asubuhi? Ndio eh? Na mimi naanza kumnywesha supu Stani. Na wanawake hupenda kumnywesha supu pia bi harusi. Naomba utuongozee zoezi hili na mimi naanza kumnywesha. Nikiweka na naweka na wanaume wengine wanakuja kama vile. Wanaume tuko tayari? Ingia kwenye mstari wanaume tafadhali. Wanaume njoo tumnyweshe supu Stani. Tuingie kwenye foleni tafadhali. Hiyo hapo. Wanaume tuingie kwenye mstari. Hiyo. Njoo tumnyweshe Stani. Wanaume njoo tumnyweshe Stani. Namna hiyo. Asante. Wanawake vigelegele kwa wanaume. Wosa. Yeah. Namna hiyo. Wanawake jiandaeni eh? Wanawake mpo? Namna hiyo. Safi kabisa. Safi kabisa.
Hizi mchungaji alikwenda akatuombea vizuri na aliombea matukio yote. Hatuna haja ya kumsumbua Mungu, turudie maombi. Karibuni kwa chakula.
Mke si nguo hapatikani dukani, wala si kitunguu hapatikani sokoni. Usipotunza wa kwako, ni nani atakutunzia? Mume si nguo dada, hapatikani dukani, wala si kitunguu hapatikani sokoni. Wewe usipotunza mume wako dada, ni nani atakutunzia? Biblia inasema oh, hapataye mke amepata kitu njema. Kaka umepata kitu njema, oh. Furahia Mungu, mwambie asante kwa kukutoa kwenye maisha ya ujana, umeanza maisha ya unyumba. Oh, oh, si nguo huyo mke si kitunguu, lazima umule wewe. Oh, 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 oh. Kwa kumpata mchumba wewe kaka, oh. Kwa kumpata mchumba kaka ulihangaika sana oh. Ulipomwona dada Debora ukasema si huyu. Ulipomwona dada Ani ukasema si huyu. Ulipomwona dada Sara haukufurahishwa naye. Ulipomwona dada ukasema si huyu. Alafu ulipomuona dada fulani moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga. Wakati wa kipindi cha uchumba watu walisema mengi juu yenu, wakasema kuwa muwezi kuoa nao. Leo mumefunga ndoa takatifu, leo mumefunga ndoa takatifu mbele ya wanadamu na mbele yake Mungu. Mungu awabarikie. Mumeheshimisha wazazi, mumeleta heshima kwa jamii. Mungu awabarikie, Mungu awabarikie. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Alichokiunganisha Mungu wambea wasitenganishe. Alichokiunganisha Mungu mama mkwe usitenganishe. Kifo tu kitawatenganisha, ni kifo tu kitawatenganisha. Mungu anachukia divorce, Mungu anachukia talaka. Wewe sikia, usiwe kifo kwa kuwatenganisha hawa wawili. Wewe sasa wamekuwa mwili mmoja, usiingilie kati, usiingilie kati, usiwe kifo kati ya hawa wawili. Oh, maneno ya umbea umbea tunayafutilia mbali, maneno ya uchunguzi uchunguzi tunayafutilia mbali. Wacheni waanze maisha yao. Oh, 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 oh. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati, wamekuwa mwili mmoja. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati, wamekuwa mwili mmoja. Maneno maneno ya umbea acheni wewe. O, tangu mtoto wetu aliolewa huko hawampake nguo. Tangu mtoto wetu aliolewa huko kwanza wameisha mzeekesha. Imekuona wapi wewe?
Wawili wamependana,